Anasema CCM yakubali ushauri wa viongozi wa dini. Habari hiyo wameiweka wao wenyewe ukurasa wa 4. Lakini vile vile habari tumalizane nayo hapa, nimeona tena kwa gazeti jingine, ni gazeti la haya mwisho kabisa hapa. Ndio CCM ya Wasira hapa. Gazeti la Nipashe wanasema Wasira aridhia salamu za viongozi wa dini, asema salamu hizo za viongozi wa dini zimewatia moyo. Na amezungumza makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara ndugu Stephen Wasira katika ziara yake mkoa wa Dodoma, ambako jana alikuwa wilaya ya Chamwino, leo tarehe 24 atakuwa wilaya ya Kongwa, tarehe 25 kesho atakuwepo hapa Dodoma jiji, tarehe 26 atakuwa wilaya ya Kondoa. Ndio.
Yeah, Mheshimiwa Wasira yeye alichokifanya ni yeye anakiwakilisha chama, si ndio? Na tunajua salamu za Pasaka zile kwa viongozi wa dini nyingi zilihubiri swala zima la amani na uchaguzi wa kweli, huru na haki, si ndio bwana? Sasa kama Chama cha Mapinduzi kuridhia au kukubali ule ushauri, maana yake tunategemea kuona mchakato mzima wa ndani ya chama kwanza, ule kwenye kuchukua fomu pale, bwana, msuguano wa wagombea watiania kule ndani ya CCM, tunategemea kuona itakuwa ni wa kweli, huru, haki, lakini pia utakuwa ni wa amani. Then kutoka huko kuja huku sasa uchaguzi mkuu, pia tunategemea kuona element au kuona alama zile zile za amani zikiendelea kudumishwa kuanzia chini, kuanzia tunaanza mpaka tunamaliza. Kwa hiyo kama Tanzania ni jukumu letu, lakini pia kama chama cha siasa kina wajibu wa kulinda amani vile vile.
Sasa Mheshimiwa makamu mwenyekiti amesema ya kwamba ushauri CCM imesisitiza kwamba haipuuzi ushauri mbalimbali unaotolewa kuelekea uchaguzi huo, lakini imesisitiza kwamba hautaahirishwa kwa kuwa mageuzi na mabadiliko ni jambo endelevu, haiwezi kuwa hoja ya kuahirisha uchaguzi. Kwamba mabadiliko na nini ni jambo endelevu, haliwezi kuwa hoja ya kusema no election.
Ni jambo endelevu kwamba ndio kile nilichokisema kwamba hizi kanuni, taratibu, miongozo, sheria nyingi zinapitia reforms, zinapitia maboresho ya siku hadi siku kulingana na mahitaji ya jamii husika. Sasa mimi ninachokiona CCM imekazia hapo kwenye tume iliposema bwana, chama ambacho hakitasaini kanuni za maadili basi hakitashiriki uchaguzi. Kwa hiyo CCM na wenyewe imekazia hapo kwamba ukushiriki maadili, that was the rule of the game. Hiyo ndio ilikuwa sheria ya mchezo wetu, kwamba wewe ili ushiriki uingie huku finali, saini kwanza kanuni za maadili.
Kwamba sasa nataka tu nikusaidie wewe na hata msikilizaji ambaye anatusikiliza hapa. Tafuta ka sheria sheria mama ya katiba ya nchi, sheria mama ya uchaguzi, kifungu cha 162 kifungu kidogo cha 3.
Ninayo hapa.
Ukikisoma hicho wengi wanakipotosha. Sasa ukikisoma hiko kwa mujibu wa mwanasheria Halima James Mdee, anakwambia ukikisoma hicho utaelewa tu vizuri mambo yalivyo, tofauti iliyopo. Ukisikiliza vizuri hapo utasema, na unamalizia wenyewe kwa kusema vita vya panzi ni furaha ya kunguru.
Haswa.
Sasa ni kushindana hivyo. Lakini anachokiweka hapa nukuu ya mzee Wasira anasema uchaguzi utaendelea. Sio kwamba tunapuuza mawazo. Tutaendelea kuzungumza mambo ambayo yanaendelea na tutashauri, na tunashukuru sana nchi imetulia, viongozi wetu wa kiroho wametuongoza, wametupa ushauri mzuri sana. Na mimi nashukuru sana kwa kututia moyo na kutambua uchaguzi uendelee lakini kwa amani. Mwisho wa kunukuu maneno ya mzee Wasira. Tukirudi itakuwa ni time ya kusoma ujumbe wako msikilizaji.
Uchaguzi uendelee lakini kwa amani.
0755 0961 59. Unasemaje? Je, wale ambao hawajasaini kanuni ndo basi?
Wasigombee au
Au katiba mama inasemaje katiba ya nchi?